Bana, karibu tena Ayo TV na leo nakupa fursa ya kumsikia Lamata, Lea Lamata ambaye kama utakuwa umepita kwenye Instagram yake utaona aliposti hivi kitu fulani ambacho kinamhusu binti na akaweka wazi yuko tayari kutoa 500,000 na ajira kwa mtu ambaye atakuwa mkali wa kutengeneza logo. Ile issue mimi nigusa nikasema nifahamu zaidi kwa niaba yako wewe ambaye uko mtaani sasa hivi ili uweze kujishindia 500,000 kama itabidi ama hiyo ajira ambayo yeye ameahidi kuitoa. Lamata mzima.
Mzima mambo?
Safi, uko poa?
Safi kabisa.
Naona gawa maokoto sasa.
Ndio hivyo fursa.
Ni nini ile ambacho tumekiona umekiposti?
Hiyo ni competition ya kupata nembo ya binti, vunja vizuizi, badili kesho yako.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndo slogan yetu hiyo.
Hiyo ndio slogan yetu.
Na inamlenga binti.
Binti moja kwa moja. Kama unamjua binti basi ndio binti ninayemtafuta sasa hivi.
Mwingine anajua labda binti ni mtu ambaye ana miaka 35 au miaka 16 au miaka 15. Wewe ni binti upi ambaye unamwangalia?
Mimi binti ambaye namwangalia ni kuanzia umri wa miaka 16 mpaka 30.
Na okay.
Yeah, ndio huyo binti ninayemwangalia.
Sawa, na kijana ambaye unamtafuta pale ni anakuwa jinsia yoyote ya kike na kiume ama umelenga kwa mtu wa kiume zaidi?
Mimi nimelenga kwa wote, lakini 70% nitamwangalia binti mwanamke au 30% mwanaume. Kwa hiyo hapa ya mashindano wanawake wapambane zaidi. Kwa sababu nitaangalia kwa 70% mwanamke ambaye atafanya vizuri, lakini pia nitaangalia mwanaume ambaye kama mwanaume amefanya vizuri zaidi ya yule, nitampa mwanaume. Lakini hasa hasa nitaangalia sana mwanamke, nimefocus sana pale.
Okay.
Itakuwa na itapendeza kwangu na italeta picha fulani nzuri. Lakini ni wote wanaweza wakashindana, anaweza kupata wa kiume au wa kike.
Sawa, tumwambie mtu ambaye hajaiona lile bango, unatafuta nini na kwa nini unatoa hiyo 500,000 na ajira?
Yeah. Mimi natafuta nembo ya hilo neno binti, jina binti. Unaweza kuwa unamjua binti, huwezi kujua binti ni kwa sababu siwezi kuelezea saizi binti ni kitu gani, lakini binti ni jambo fulani ambalo linakuja. Binti ni kama binti wewe unavyomuona, unavyomfikiria kichwani mwako, pia inaweza isiwe hivyo ambavyo unafikiria wewe. Kwa hiyo sasa hivi niko natafuta ile nembo kwanza. Nikishapata nembo ndo narudi sasa kuambia nini kinaendelea. Kwa hiyo mashindano ni kwamba mwisho tarehe 1 na atakayeshinda anapata 500,000 na ajira Lamata Village.
Atakuwa ajira yake ni kutengeneza logo za Lamata Village.
Vitu vingi yani ukisha mtu watu wale wanaotengeneza logo wataweza vitu vingi. Kwa hiyo atapata vitu vingi vya kufanya.
Na okay. Umeamua kutafuta mtu mtandaoni wa kukutengenezea logo. Tunavyofahamu Lamata Village na watu wa kamera ambao mara nyingi huwa wapishani sana. Wengine huenda wakawa wanajua graphics kwa sababu ndio wao wanakutengenezea za jua kali na nyingine. Kwa nini hujataka kuwatumia wale wa ndani ukasema watafute wa nje?
Yani kwa sababu nataka kutoa fursa. Hii binti inayokuja italeta mabadiliko makubwa sana. Lakini sasa siwezi kusema ni nini hasa kinakuja, lakini nimetaka kuanzia kwenye logo watu waone kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo logo pia nilikuwa nataka ni apate mtu fursa mwingine, mtu mwingine atimize ndoto zake za kuajiriwa, kufanya kitu kikubwa. Yaani nimemfungulia dunia kwa ufupi.
Okay.
Yeah.
Vigezo ni vipi? Licha ya kwamba wanawake watapata kipaumbele zaidi kuliko wanaume kwa asilimia 30 kwa 70, ila kuna vigezo gani vingine ambapo mtu anatakiwa kuwa navyo?
Kigezo ni kutengeneza tu logo nzuri. Yaani sisi hatuna cha kusema. Yaani na sisi tunafanya yani ile kweli kabisa na watu watakagua vizuri. Mtu ambaye atakuwa hii ndio tumependa zaidi na ni nzuri atapewa, haijalishi ni wa kike au wa kiume. Japokuwa nimesema jamani mabinti wachangamke zaidi. Fursa wewe mimi binafsi nitaangalia sana mimi kama jaji. Maana na mimi ni jaji moja hapo.
Okay.
Lakini wengine wataangalia mtu ambaye mwingine. Kwa hata kama mwanamke amefanya kwa asilimia fulani lakini mwanaume kakushinda, atachukua. Kwa sababu zote watu wote wanashinda.
Oh.
Na nimefurahi sana mpaka sasa hivi nimepata logo nyingi sana. Asilimia kama 10 wanawake wamefanya. Lakini asilimia tuseme nani 90 wanaume.
Okay, umeshapata kama logo ngapi so far toka umetangaza?
Karibia 70 kwenda 80 mpaka muda huu.
Watu wanatuma tu.
Kuanzia jana, yes.
Ambao kuna moja inaelekea elekea lakini.
Mimi siwezi kusema sasa hivi chochote mpaka ifikishe tarehe 1 kwa sababu nataka watu walete. Na tena wengine kutoka Kenya, Kongo, Malawi wametuma.
Kwa asiyefahamu anatakiwa kishatengeneza logo yake iwasilishe kwa namna gani?
Wanajua ni kupitia email na kupitia WhatsApp namba tumeandika pale.
Okay, kwenye Instagram yako.
Yeah.
Sawa, huyo mtu ataingia moja kwa moja kwenye timu ya Jua Kali. Huko Jua Kali nasikia watu wanalipwa mishahara kila mwezi.
Yeah. Ndio ajira, watu wanalipwa ndio.
Kwa wewe unafanya kitu tofauti na wengine ambao wanalipa kwa sini, mwingine kwa cast, na wewe unalipa kwa mwezi. Yaani ukiwa kwenye tamthilia ya Jua Kali, kama ni unaigiza unalipwa kwa mwezi, kama ni cameraman unalipwa kwa mwezi.
Sasa ujue inategemea na kila mtu jinsi alivyo, ana makubaliano yake yeye na wafanyakazi wake. Kwa mimi kwangu ni tofauti kwa sababu ukiangalia mfano kama Jua Kali ni series ndefu. Sasa hizi na mwaka wa 3 na mwaka wa 4. Kwa hiyo mwaka wa 3 na ukilipa mtu kwa sini haiwezekani. Ya wale wanaoingia extra na kutoka pia wanalipa tu kwa sini wanaenda, lakini hao ambao nimeanza nao toka mwanzo Ni wanalipwa kwa mshahara.
Watu wanaokota hela nzuri sana.
Yeah. Yaani sio kwamba tuseme wanaokota hela nzuri, ni kwamba tunajitahidi tunaishi. Hilo naweza kusema, siwezi kusema eti wanaokota hela nzuri au vipi. Tunajitahidi tu watu waishi.
Wengine wanaweza wakaamini ya kwamba kilipwa kwa sini angechukua hela nyingi, labda angecheza sini nyingi zaidi ndo angepata hela nyingi kuliko ukimlipa mshahara.
Sio kweli. Hamna. Inategemea, yani kwa sababu kila mtu yeye alipo tofauti. Inategemea unacheza nafasi gani na unacheza kama nani ndio unalipwa. Yaani vitu havifanani. Kwa hiyo ni yani mambo ya kimikataba zaidi. Kwa hiyo nashindwa kuelezea sana.
Na kwa kima cha chini, mtu wa chini analipwa shilingi ngapi anayeigiza?
Siwezi kuelezea hapa kwa kweli. Hainiruhusiwi. Yani mimi sina mamlaka kufanya hivyo, labda mhasibu wangu.
Okay. Wewe ndo boss mwenyewe kabisa
Boss, lakini kuna watu chini huko ndo kazi zao hizo. Nitakuwa nimeingia nimevuka mipaka.
Lakini okay, nimeliuliza ili kwa sababu kuna mtu akishinda logo akiingia kwenye kazi naye ataweza kulipwa mshahara moja kwa moja.
Analipa kama kawaida.
Kwa makubaliano ya kile ambacho mtamwambia.
Tulichokubaliana.
Okay. Sawa, na kampeni inaenda mpaka tarehe 1.
Yes.
Mwingine anataka kufahamu, so baada ya logo kuna kingine?
Baada ya leo kuna kile kitafuata. Hapa hapa utaniona tena naongea kwenye mic hii, nitaelezea kinachofuata.
Na okay.
Yeah.
Hii ni anafanya Lamata kama Lamata ama Lamata Village na taasisi zake nyingine ama vipi?
Yes, nafanya Lamata Village na taasisi yangu inaitwa Women Beyond Borders. Yeah, ni taasisi ambayo pia tunasaidia mabinti, huwa tunatoka na iko kwenye upande wa pwani huku. Ndio huwa tunasaidia mabinti kwa sababu huku watu wengi hawajachangamka kwa ajili ya elimu, kusoma na nini. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo.
Mabinti wengine ambao umewataja umri wake ambao utadili nao kwenye issue yako, kampeni yako, baadhi yao watakuwa wako shule, hope.
Ndio.
Watafikiwaje na wao?
Sasa inategemea kama sasa hivi ni kwenye kampeni. Hii sijakuelewa nini.
Hii kwenye hii kampeni yako nao watakuwa wanahusika, yani watafikiwa, yani watahusika.
Wanafikiwa, ndio tunaenda mashuleni huko tunawafuata.
Yeah, kwa kuna vitu vizuri vinafuata zaidi.
Yaani vikubwa sana.
Okay. Sawa, na hii yote ni faida za Jua Kali ama kuna mtu mwingine anakupa support ukasema acha ufanye?
Ni tuseme ni faida ya Lamata Village, sio Jua Kali. Lamata Village kama kampuni ndio imefikisha mpaka tuna kitu kinaitwa binti na kinakuja.
Okay. Ni namna nzuri ya kurudisha kwa jamii na najua kutokana na vile ambavyo ulipambania kwenye na wewe ukawa ni wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale mabinti. Kwa ufupi dakika hata moja tu kushare na mabinti wengine ambao wako mtaani namna ambavyo uliweza kupambana mpaka ukapata tamthilia ya kwanza ambayo ilifanya vizuri, ikaja nyingine ambazo zote zimeendelea kuzaa matunda.
Yaani dakika moja mimi haiwezi kunitosha, yaani hata mbili hata ukinipa 5. Ila kifupi naweza nikasema binti anahitaji kuwa mvumilivu sana. Binti, yaani kwanza binti, yaani kama hapa ndivyo nimeelezea kwamba vunja vizuizi, badili kesho yako. Kwa hiyo yani binti anatakiwa kuvunja vizuizi. Vizuizi ni vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa hizi siwezi kuelezea hapa, ila nitakuja kueleza. Yeah.
Tutakuja kueleza mbele. Ila wewe unajua namna ambavyo ulipambana nayo.
Yaani nimepambana yani dakika ni chache. Ningeongea hapa mpaka asubuhi.
Ila uliwahi kukutana na vikwazo vingi sana.
Vingi sana sana. Yani ni mno, yani mpaka talia hapa bure wewe, tuishie jamani, shikeni mic. Yaani vita ni kubwa sana mpaka Lamata anaonekana leo hapa kutoka binti nimekuja kuwa mama, yani kwa kweli unahitaji uvumilivu ili kesho yako ione nzuri, uwe na kampuni, uweze kuajiri na watu wengine, lazima ufanye kazi.
Sasa basi kwa kumaliza, mimi nitamaliza na issue ya Jua Kali. Kuna mtu nilisikia analalamika tamthilia ya Jua Kali imekuwa ndefu sana kama Isidingo. Unawaambiaje watu hivyo?
Yaani kwamba ujue tamthilia kila mtu anavyoona yeye. Kuna mwingine anapenda, kwa saizi kuna mtu ananiambia tuweke siku 7. Yeye anajua siku 7 kwa sababu sasa hivi naruka siku 5. Kwa hiyo kuna watu wanataka siku 7. Kwa hiyo kila mtu anataka, kuna watu wana tukio liishi haraka. Yaani kuna mtu ana hamu ya kuona mwisho wa mtu fulani, ndio huyo unaona analalamika, lakini otherwise watu wana enjoy, wanapenda, wanatamani series iende siku 7. Na nawaahidi kabisa ni series hii bado ipo na bado ni ndefu na bado ina story kali sana Jua Kali. Yaani watu wajiandae kuenjoy sana. Yaani mambo yanakuja niliyopika huko jikoni, wajipange.
Okay. Wanaamini ikiwa ndefu inamaliza utamu kwa sababu itabidi vitu vife humo viibuke vingine.
Inategemea, mimi story yangu bado ipo kwa sababu mimi story yangu itakapofika kwamba imeisha nitamaliza. Lakini kama bado ipo itaendelea kuwepo kwa sababu mimi mpaka nifunge story nitafunga. Na mimi sitaki kumboa mtu. Kwa hiyo story yangu itakapofika nimeona hapa jamani ndefu sana nitaachana nayo. Yeah.
Kwa tunafunga nao mwaka, tunafungua nao mwaka.
Yaani tunafunga na kufungua mwaka, tunafungua vizuri. Yaani jua la mwakani ni la kubwa kuliko jua la sasa hivi unavyoliona.
Linawaka hatari.
Yaani na wakati kama mtu anapumzika, apumzika afu ataamka atalikuta.
Okay. Watu waliamini kuna tamthilia nyingine ungeileta wakati Jua Kali ikiendelea
Of course inakuja soon na mtaona, yani kinakuja kitu kikubwa sana.
zaidi ya Jua Kali.
Yaani kikubwa sana. Sijui, siwezi kusema zaidi ya Jua Kali au sio. Ila Watanzania wenyewe watasema. So wanajua kucomment, watakomentia tu pale, watakwambia nzuri au mbaya.
Wewe utakuwa unatugawa mashabiki sasa.
Ah, Amna, nataka washabiki wa enjoy. Yaani mimi kazi yangu nimeletwa kufanya watu waburudike. Watu wanachoka makazini, wakirudi akiangalia jua kali ana enjoy, anacheka, anaenda kulala. Alafu pia jua kali pia inafundisha, ina mafundisho. Kwa hiyo watu wengine wanajifunza kupitia jua kali. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni burudani. Kwa hiyo siwezi kusema nitakuwa nawachosha. Hata nikiwa na series 3, 4, 5 zinaenda hewani, it's okay kwa sababu nawafundisha watu.
Hivyo na mafanikio mengine mawili ya haraka haraka ambayo umeyapitia kwenye Jua Kali, toka Jua Kali imeanza kufanya vizuri, imekukutanisha labda na watu fulani ambao hukutegemea.
Of course, Jua Kali imenifanyia vitu vikubwa vingi sana, kuniheshimisha cha kwanza, kuifanya Lamata Village kwa kampuni pia, kuajiri watu. Mimi kubwa ambacho najivunia ni kuajiri watu, hata kama ni ajira fupi fupi, lakini nimefanikiwa kuajiri vijana wenzangu wengi.
Safi.
Watu wamekuwa na maisha yao, wana familia zao, wanasaidia wazazi wao, watoto zao. Yaani hicho ndio ninachojivunia kuliko kitu chochote, kwa sababu ni kitu ambacho vijana wa Kitanzania wanatamani kupata ajira.
Safi.
Kwa hiyo ukiona nasema natafanya series ya pili, ujue kuna wengine hao. Nikifanya series ya tatu kuna wengine. Kwa hiyo mimi nikiajiri zaidi ya watu 1000, 2000, kwa sababu ndio ndoto zangu. Kwa hiyo kama sasa hivi na watu 100 tu na. Kwa hiyo nataka nifikie kuajiri watu 1000, 2000 kupitia hizi series. Kwa hiyo ndio ndoto ya yeah.
Umeajiri watu zaidi ya 100.
Yes.
Wow, sawa.
Kwenye toka nimeanza Lamata Village, yes, tena wengine, kuna wengine wa ajira fupi fupi, kuna wengine wa kila siku hivyo.
Kuna maana wale
Hadi nchi za nje nimeajiri watu Kenya, Ghana, Nigeria, South Africa. You see?
very nice. Hongera sana Lamata.
Nashukuru, asante.
We're proud of you.
Thank you.
Watu 100 wanakula mshahara kila mwezi.
Yeah. So mchezo ni kazi.
Afu kute mtu wa kima cha chini tu anachukua milioni au 700,000.
Nani kakwambia?
Bana,
Hiyo ni mambo ya kiofisi zaidi.
anaitwa Lamata, tumemsikia kuhusiana na kampeni ya binti. Cha kwanza ambacho ameanza nacho ni logo, na ameahidi mtu mshindi atampa 500,000, lakini pia atampa ajira. Nimekutamanisha usikie kuhusu ajira kwa sababu utakuwa unapokea mshahara kila mwezi, yani ukishaajiriwa na Lamata. Wewe kama ulikuwa una ajira mtaani unalalamika, sasa Lamata amekupa fursa, yani kila mwezi unapokea na mashavu maumo yatakuwa yanafunguka na deals nyingine utakuwa unazipata kupitia Lamata Village.
Yes.
Sijamaliza kwa Lamata, najua kuna mengi mengi mengi. Akitupa tena nafasi na ruhusa yake, tutamhoji, tutakuletea hapa hapa Ayo TV.
Sawa sawa.